Mara moja tukufa, lazima watakufa. Wanakwepa kufa, watakufa tu, lakini hapa ni msingi tufe katika imani. Yesu akasema uwe mwaminifu hata nami nitakupa taji ya ndiyo. Mimi nawaambia usalama wa taifa usisumbuke na Kakobe, ili jitu ni jabali. Mimi hiki kitu nilichokiamini, hata simba akija hapa si huwezi ukipiga mapigo yangu ya moyo hayawezi kudunda kabisa. Kama mtamwonaga mtu mwingine wa namna ya Kakobe, ndio huyu sasa. Hamwezi kunibabaisha babaisha kwa vitu vile vile vidogo vidogo, sio mimi. Utafanya vituko vituko mwenyewe ndio utanywea, kwa sababu mimi maisha yangu yote nimeyatoa muhanga kwa ajili ya Bwana Yesu. Ndio ala, ndio na ndio hawa nikamwambia tunafuta kanisa. Wao unaweza kunitisha Kakobe kwa kufuta kanisa, eti yeye tunakupeleka mahakamani uondoke. Siku ile walipokuwa wanapiga kelele, kuna mtu mmoja hapa nilimwambia mimi nachukua vitu vyangu vyote hapa naenda zangu nyumbani. So nataka Kakobe aondoke hapa, nataka naondoke hapa, alafu nione hiyo serikali hapa, hii hapa watafanyia nini hapa ndani. Nikiondoka na hakuna mtu wa kusali hapa. Ndio, ndio. Wanafikiri rais, wanafikiri hapa tunafundisha siasa hapa, unafikiri hapa ni uwepo wa Mungu huko hapa. Ondoa Kakobe, ondoa uwepo wa Mungu, hakuna kitu hapa. Wangapi watakuja kusali hapa Kakobe akiondoka? Eh? Wangapi ambao Kakobe akiondolewa hapa kwamba basi huyo tunamwondoa hafai hapo, serikali ikasema moja kwa moja, wanasema basi na sisi hatuji. Angalieni mikono hii, watu wengi hawa wanasali Katoliki na Anglikana, hawajui imani ya kweli. Nyinyi hamjakutana na imani ya kweli, ndio imeingia Tanzania, imeingia Tanzania. Da. Da. Nimetumwa kung'oa, nimetumwa kung'oa. Hakuna mapasta wote hata wamesimama madhabahuni kila kona, kila mahali, wanajaribu kulisambaratisha kazi hii. Kila mahali wanasimama na kusema chana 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 chana. Hii huwezi kushindana na kazi ya Bwana. Hapa sikujileta mwenyewe, nimemwona Yesu ana kwa ana, akanipa maelekezo ya kufanya. Wewe hujui hata Yesu, unamsikia tu kwenye Biblia, unamsikia tu kwenye Biblia. Ana kwa ana nimepewa maelekezo na Yesu kwa wiki mbili, usiku na mchana, juu ya kazi inaendelea hapa. Wewe ukiota ndoto moja ya malaika wa giza, nafikiri umekutana na Yesu. Oh, unaona. Acheni maneno ya kitoto kitoto. Hapa Kakobe huyu hamwezi kumove, hamwezi kum. Hili ni jiwe hili bwana. Ah, naam. Eh. Wewe unaabudu miungu. Una